Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameridhia kutenga shilingi bilioni 570 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu ili kuwasaidia Watanzania wengi kupata fursa za kujiunga na vyuo vikuu. Hayo yamebainishwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa wakati akizindua maonesho ya 17 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yaliyoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU yaliyoshirikisha zaidi ya vyuo vikuu 80 kutoka ndani pamoja na wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia ameendelea kuridhia kutenga fedha kiasi cha bilioni 570 hivyo hivyo kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu hapa nchini. Lengo la Mheshimiwa Rais wetu ni kuendelea kuongeza wigo wa idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo ya elimu ya juu hadi kufikia 488,000 ifikapo mwaka 2025-26. Na katika kufanikisha hili, serikali imeendelea kutafuta vyanzo mbalimbali vya ufadhili wa elimu ya juu kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na taasisi za kifedha.
Hata hivyo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa ametoa wito kwa Watanzania hasa vijana wanaohitaji kujiunga na elimu ya vyuo vikuu kutembelea maonesho haya ili kupata taarifa rasmi za kupata vyuo vikuu vya ndani na nje ya nchi.
Nitoe wito kwa wananchi wote wa Tanzania na hasa walioko jijini Dar es Salaam kuja hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, na hasa vijana waliomaliza kidato cha sita na wale wote wanaotamani kujiunga na elimu ya juu, kuwa hii ndio fursa muhimu ya kupata taarifa rasmi dhidi ya taarifa ambazo ulikuwa unafikiri kwamba usingeweza kupata fursa ya kujiunga na vyuo vikuu vya hapa ndani lakini pia na nje ya nchi.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa James Mdoe, ambaye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, amesema wizara imetekeleza agizo lililotolewa na Waziri Mkuu la vyuo vikuu kuwawezesha wanafunzi wa Kitanzania kupata elimu ya maarifa itakayomsaidia mwanafunzi pindi atakapohitimu masomo na kukidhi soko la ajira.
Kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu ni elimu ya juu inayokidhi mahitaji ya soko la ajira kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kauli mbiu hii inatukumbusha jukumu letu la msingi kama taasisi za elimu ya juu kuhakikisha kuwa tunatoa wahitimu wenye ujuzi stahiki na wenye kukidhi viwango vya ubora kitaifa na kimataifa.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU Profesa Charles Kihampa amesema kwa mwaka huu zaidi ya vyuo vikuu 80 vimeshiriki, ikiwemo mawakala wa vyuo vikuu nje ya nchi 9 ambao wamesajiliwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, taasisi zinazoshiriki maonesho ya mwaka huu zinajumuisha taasisi zinazotoa mafunzo kwa ngazi ya elimu ya juu, tuna taasisi 55, tuna mabaraza ya udhibiti ubora yako mawili, yani TCU na NACTVET, wakala na taasisi nyingine za serikali ziko tatu, bodi za usajili wa wataalamu, taasisi za sayansi, teknolojia na utafiti iko moja, na taasisi za huduma za kifedha na wakala wa vyuo vikuu vya nje nchini. Mheshimiwa, mawakala hawa tunao mawakala 9 ambao wameshiriki pamoja nasi hii leo.
Maonesho haya yatafikia kilele chake tarehe 23 ya mwezi huu wa 7.